Michongo TV.
Jamani, sasa nyongeza ziwe za wenye vitambi. Mheshimiwa Rashid Shangazi, tafadhali swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa hapa amebainisha wazi kwamba kitambi kinasababishwa zaidi na vyakula ambavyo havizingatii, vilivyopitiliza haswa vyenye wanga, na kwa tamaduni zetu wa Tanzania karibia vyakula vyote tunavyovitumia ni vya wanga. Je, serikali inatushauri wa Tanzania tule vyakula gani ili kuepukana na vitambi? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, utakuwa ni shahidi kwamba sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana la uzito uliopitiliza kwa watoto, vijana, lakini hata kwa kina mama. Na hapa tunavyozungumza hivyo vitambi pia hata kina mama wanavyo. Sasa tunataka kuone kwamba serikali ina mkakati gani mahususi. Hapa wamezungumzia habari ya chanjo, lakini pamoja na hizo elimu wanazotoa, ni nini kifanyike ili tatizo hili lisiendelee kuathiri haswa marika haya madogo ambayo nimeyataja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, nini kifanyike kupambana na vitambi hasa vya watoto?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Wanga kwa nini ndio unaosababisha na serikali na ushauri gani? Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba niwakumbushe hatua za kibaiolojia kidogo waheshimiwa wabunge. Wanga ni mzuri kwa mwili, lakini kazi ya wanga ni kuzalisha nguvu tu. Unapoliwa ukapitiliza, kwa wale ambao mnakumbuka somo la biolojia, wanga uliozidi unageuzwa kwenda kuwa complex compound inayoitwa glycogen. Haya ni mafuta. Sasa Mheshimiwa Spika, glycogen katika mwili wa binadamu hasa mtu mzima hauna kazi nyingine yoyote isipokuwa ni kuhifadhiwa. Na hii glycogen ambayo kiasili ni protein inahifadhiwa katika maeneo mbalimbali ya mwili wa binadamu ikiwa ni pamoja na mishipa ya kupitisha damu. Mheshimiwa Spika, ndio maana tunasema pamoja na appetite ambayo inaweza kufanya ule ugali mwingi sana, lakini ni vizuri ukala kiasi kile ambacho kitakwenda kuzalisha energy, kwa maana ya nguvu ya kuusukuma ule mwili wenyewe. Unapokula ziada ndio huleta matatizo. Sasa sisi ushauri wetu kama serikali nini? Kwanza ni kula ulaji ambao unazingatia mlo wenye tunaita mlo bora, na hasa protein. Na katika upande wa protein, pamoja na ubora wote wa protein za nyama, lakini protein iliyo bora zaidi ni ile protein inayotokana na mimea. Ushauri wetu waheshimiwa wabunge, mle zaidi protein na hasa protein zinazotokana na mimea. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, Mheshimiwa mbunge Rashid Shangazi anauliza nini kifanyike ili hili rika ambalo linaonekana linaathirika zaidi kama vile vijana na hata wakina mama amewataja. Sisi serikali tunashauri. Mheshimiwa Spika, kwa kawaida kisayansi inakubalika kwa watu wazima kuwa ndio waathirika zaidi wa upatikanaji wa vitambi. Wanapopata vijana ni jambo lisilokuwa la kawaida. Sasa vijana wanachoshauriwa ni kubadilisha lifestyle, namna ya uenendaji katika maisha. Ulaji wa chipsi uliopitiliza na unywaji wa pombe uliopitiliza, haya ndiyo yanayopelekea matatizo haya, lakini na ufanyaji wa mazoezi pia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru.
Asante sana, asante sana. Sasa niangalie wenye vitambi.
Wasiokuwa na vitambi hapa hawana ruhusa ya kuuliza swali. Mheshimiwa Mwalongo. Mheshimiwa Mwalongo alikuwa amesimama mwanzoni. Alisimama. Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Hatibu. Mheshimiwa Mwalongo, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kifupi Mheshimiwa Spika, mimi sina kitambi, mimi na mwili mkubwa. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini kwa sisi wabunge, chanzo cha matatizo ambayo wabunge wengi wanayo ni kantini yetu. Je, serikali sasa ipo tayari kuwapa menyu watu wa kantini waandae chakula ambacho kinaweza kuwafaa wabunge ili wasiwe na mili hiyo walionayo sasa?
Hilo ni swali kwa Spika, tumelichukua ushauri huo moja kwa moja na tunawaomba waheshimiwa wabunge kila mtu kwa wakati wake ajaribu kutuandikia kwenye karatasi yoyote ile aina ya menyu ambazo mnapendekeza mzilete mezani hapa ili tuhakikishe kwamba kantini yetu inakuwa na vyakula ambavyo ni vya kiafya zaidi. Mheshimiwa Hatibu, nishakutaja.
Asante Mheshimiwa Spika.
Turudi kwenye kitambi sasa.
Yep.
Turudi kwenye maswali ya vitambi.
Asante Mheshimiwa Spika, mara nyingi tunaambiwa kwamba wale wanaotaka kupunguza mwili ana vitambi wanakatazwa kula aina ya nyama na badala yake wanaelekezwa kula samaki na kuku, nyama za kuku. Lakini katika hizi nyama za kuku kuna hawa makuku kutoka nje ambao kama anauzwa kama KFC ambayo yana mapaja kama watu. Mheshimiwa, hebu tunataka ushahidi juu ya kuku hawa wa kizungu broilers, hasa katika kuongeza vitambi. Je, hawana mahusiano ya moja kwa moja kuku hawa? Asante.
Kuku anapaja kama mtu, hiyo mbona hatujaona. Mheshimiwa Naibu Waziri, ushawaona kuku hawa? Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Khatib kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ulaji wa kuku broilers. Kwanza, kuku ni katika protein, na nimesema katika jibu la msingi kuwa protein ni muhimu. Protein ziko za aina inayotokana na wanyama na ile protein inayotokana na mimea. Lakini Mheshimiwa Spika anataka uhakika ya kwamba broilers wana tatizo hilo la kuweza kumfanya mtu awe na kitambi au la. Mheshimiwa Spika, hakuna utafiti wa kisayansi unaokwenda kutupelekea kutuambia kuwa broilers wana shida katika afya ya wanadamu. Jambo hili liko pale pale. Ulaji wa kupitiliza unaweza kukupelekea katika hayo matatizo. Lakini naomba niwahakikishie, broilers hawana shida yoyote. Kinachowafanya broilers wakue ni hormones, ambazo hormones kisayansi ni vitamins. Kwa hivyo sisi wanasayansi tunachokifanya, vyakula vya broilers tunaweka vitamins za kutosheleza za kuhakikisha ukuaji wao unakuwa ni ukuaji wa haraka kulinganisha na kuku wa kienyeji.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Na wasio na vitambi wamelalamika. Mheshimiwa Msukuma kwa niaba ya swali la mwisho kabisa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali langu. Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kuiuliza serikali kwamba sisi tusiokuwa na vitambi tunakula vyakula vyote hivyo ambavyo Dr. Ulega amevizungumza na hatujawahi kuona mabadiliko yoyote katika maumbile yetu. Je, serikali inatushauri tule nini zaidi? Kwa sababu hivyo vya wanga, vinywaji vyote tumetumia, bado tuko kwenye maumbile haya haya. Je, serikali inatushauri tule nini ili na sisi tubadilike tufanane na wao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna watu miili yao haina shukurani kama Msukuma. Wao nao wafanyeje Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kifupi sana?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma mtani wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, anataka kujua watu wa aina yake ambao miili yao haina shukrani kama ulivyoiita wafanyeje, na yeye anataka kupata kitambi. Mheshimiwa Spika, namshauri Mheshimiwa Msukuma na yeye ikiwezekana apate kuwaona wataalamu wa lishe, nina hakika watampangia diet ambayo itampelekea na yeye kupata mwili anaouhitaji.
Asante sana.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.